Dada, mbona umekaa hapa saizi usiku? Alafu ukiangalia wewe ni mtoto wa kike. Na huu mtaa unavyouona una wauni wengi sana. Una shida gani?
Yaani hapo unavyoniona, sijui ninapotoka wala sijui ninapoenda. Maana huko nilikotoka nimetoka kwenye matatizo.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe sio mwenyeji wa huu mji?
Hapana, ila sijapata msaada wowote ule. Nimejaribu kutafuta msaada lakini nimekosa. Na huu mji sina mwenyeji yoyote. Ndio mara yangu ya kwanza kufika. Ndio maana nikaona nikae hapa nijipe hifadhi mpaka kesho nitajua nini cha kufanya.
Lakini hii sio sehemu salama kwako, ukizingatia wewe ni mtoto wa kike. Mimi nakaa humu. Hem, tuingie ndani kwanza. Karibu sana mdogo wangu. Hapa ni nyumbani kwangu, nimepanga.
Asante sana. Nashukuru kwa kunisaidia. Unaishi pazuri. Hongera.
Umesema unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Chaugwadu.
Sawa. Ni mgeni katika huu mji, si ndio?
Mgeni.
Na unaonekana umepata matatizo sana. Pole sana kwa matatizo. Vipi? Umepata riziki yoyote kuingiza mdomoni?
Hapana, sijapata chakula bado mpaka muda huu.
Pole basi. Itabidi nikuandalie chakula, pia nikuandalie maji ya kuoga. Alafu mengine tutaongea baadaye.
Nitashukuru sana.
Usijali, wewe ni mwanamke mwenzangu. Kwa kukusaidia ni kitu cha kawaida.
Ndipo nilipoamua kutoroka.
Pole sana mdogo wangu. Lakini pia sio kila mwanaume anakuwa anajua thamani ya mwanamke. Maana kuna wanaume wengine wanakuja katika maisha yetu kwa ajili ya kutuchezea tu na kutuharibia maisha yetu. Umeniona mimi? Kipindi ambacho nipo kidato cha tatu, nilipata mimba kwa bahati mbaya. Na mwanaume aliyonipa mimba alinikana na pia alinikataa. Yaani kifupi alinitelekeza. Na baada ya nyumbani kujua hilo, waliamua kunifukuza. Baada ya kunifukuza nyumbani, nikawa natangatanga tu mitaani. Nikawa sina dira ya maisha, sina mwelekeo. Yaani kifupi nilikuwa sijui wapi naelekea. Nilikosa msaada kwa mtu yoyote yule. Na kwa bahati mbaya haikuwa riski. Yaani mtoto wangu alifariki kwa bahati mbaya. Toka hapo nikaamua kuwachukia wanaume wote duniani. Na ni wachache sana wenye mioyo ya upendo. Lakini mimi binafsi nimeshakufa ganzi. Nikaanza kuuza mwili wangu. Yaani sikuwa na mapenzi ya dhati na mwanaume yoyote yule, bali nilikuwa naithamini pesa na kuipenda pesa.
Unajiuza?
Ndio, najiuza. Kwa sababu ndio kitu pekee ambacho kinanifanya mimi nipate pesa.
Yaani unajiuza afu ndo unapata pesa?
Maana wanaume wanakuja kwetu kwa ajili ya kupata miili yetu, na sisi tunataka pesa kutoka kwao.
Kwa Mbona mimi naweza nikafanya hivyo?
Ndiyo, unaweza ukafanya hivyo. Umeona hivi vyote vilivyokuwa humu ndani? Nimenunua kwa njia ya kuuza mwili wangu. Na hata hapa ninapoishi pia nalipia kodi kwa kupitia njia hizo hizo za kujiuza. Kwa hata wewe binafsi una uwezo wa kufanya hivyo na ukajiendeleza kimaisha, kwa sababu ndio misingi tuliyokalilishwa. Chagwadu, naomba tupumzike, ila kesho kuna kitu nahitaji kukuelekeza.
Hayo ndo maisha niliyopitia mpaka nimekuwa hivi.
Pole sana, lakini kila mmoja anapitia matatizo katika maisha yake na kila binadamu ana changamoto zake. Hautakiwi tena kujihukumu hivyo, kwa sababu unachokifanya hicho ni sawa sana kujihukumu katika maisha yako. Hebu jaribu kubadilika. Ukibadilika unaweza ukawa mwanamke mzuri na ukapata mwanaume sahihi ambaye anaweza kukuoa.
Sawa, nimekuelewa. Mabadiliko yangu yanahitaji msaada wako.
Basi samahani, naomba.
Safi.
Samahani, bila shaka hapa ni kwa Gwaso.
Ndio, ni kwa Gwaso. Vipi, kuna shida au?
Ya, ndiyo kuna shida kidogo, nilikuwa na maongezi naye.
Huyo Gwaso ukimwona unamjua?
Hapana, simjui kwa kumuona, lakini nimeelekezwa tu nikaambiwa kama hapa ndo nyumbani kwake.
Mimi ndio Gwaso.
Basi sawa, kama hutojali naomba tuzungumze kidogo.
Kama ni mazungumzo ya amani.
Ni amani tu, amani tu ndugu yangu.
Kwa hiyo kumbe wewe na wapumbavu wenzio ndio ambaye mmembaka mke wangu na mmempatia mimba, si ndio?
Ndiyo, ila mimi nimelijua kosa langu na ndio maana nimekuja hapa ili kuja kulirekebisha hilo kosa langu.
Bro, mimi mke wangu nilikuwa nampenda sana. Tena sana. Lakini watu wachache watatu, wewe na wajinga wenzio ndio mmeitia doa ndoa yangu mimi. Eh? Ona leo mimi siko na mke wangu. Yote ni kwa sababu yenu nyinyi. Wewe na hawa wapumbavu wenzio. Alafu yaani unakuja nyumbani kwangu, alafu unaongea upumbavu tu, si ndio? Sawa. Kwa hiyo hebu niambie sasa lengo la kuja hapa nyumbani kwangu ni lipi? Nikuja kuniambia kwamba wewe ndiye mbakaji, kuja kuniambia kwamba wewe ni muuni sana, eh? Au ni kipi kilichokufanya uje kwangu?
Ni sawa kitanda hakizai haramu, lakini ile mimba sio ya kwako. Ile mimba ni ya kwangu mimi pamoja na wenzangu, lakini mimi ndio mtu pekee ambaye nimejitolea kuilea ile mimba. Kilichonileta hapa, mimi nahitaji umwache mkeo ili mimi niishi naye niweze kuilea ile mimba kwa uhuru zaidi.
Bro, unajiamini nini? Eh? Kitu gani ambacho wewe kinakufanya ujiamini kiasi hicho? Yaani mimi nimwache mke wangu kwa manufaa yako wewe? Eh? Brother, kipi kinakufanya uwe na nguvu kiasi hicho? Mke wangu nimemuoa, nimemtolea mahari, alafu nimwache kipumbavu tu. Eh?
Bro, hakuna kitu chochote ambacho kinanifanya mimi nijiamini zaidi tu ya kujua kwamba mimi hapa naongea na mwanaume mwenzangu ambaye unaweza ukamwambia kitu na akakuelewa kiufasaha zaidi. Hakuna mtu ambaye anaweza akauficha ukweli.
na ukweli unamfanya mtu kuwa huru.
Sawa, mimi naweza nikamwacha. Je, unaweza kurudisha gharama zangu? Na je, unaweza kubeba maumivu ambayo mimi nayapata? Sikiliza, mimi niliapa na nikasema kuwa siku nitakayokuja kumfahamu mtu ambaye amembaka mke wangu na kunifanya mimi nikabaki kwenye maumivu, basi mimi nitazaa naye. Sikia, subiri nakuja. Unataka nimpe mke wangu talaka? Njoo tuandike talaka. Njoo tuandike talaka. Shemeji. Shemeji.
Karibu. Kumbe shemeji. Karibu shemeji.
Asante. Kwanza unaendeleaje na hali yako?
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Sawa. Huyo Tami nimemkuta?
Tami ametoka.
Kwa kuwa hayupo na wewe dadake upo. Akija naomba mfikishie hizi taarifa. Mwambie hawa wapumbavu waliombaka na kumpa hiyo mimba. Mimi mmoja wao tayari nimeshamjua na amekuja nyumbani kwangu kule. Ameniletea mimi dharau. Amekuja pale amenikejeli mimi. Na kama ningemshika shemeji, mimi ningemtoboa toboa na visu. Sasa basi, akija huyo Tami, mwambie aje nyumbani achukue talaka, aje achukue na vitu vyake vyote.
Lakini shemeji, mimi nadhani ungeingia ndani ili tuweze kuongea vizuri. Maana hata mimi hilo jambo nalijua vizuri. Nadhani tungekaa kama familia tukaongea kwanza. Nadhani ungelielewa vizuri.
Ah. Kumbe wewe shemeji hili jambo unalijua vizuri eh? Sawa. Hapa ndo naamini kuwa huu ni mchezo. Na ndio maana yule jamaa amekuja nyumbani kwangu na amenitaka mimi nimpe mke wangu talaka, ili mradi yeye akaishi naye. Sasa basi, akija huyo Tami, mwambie aje afate vitu vyake na aje achukue hiyo talaka.
Shemeji.
Samahani bro, sio nimekuja hapa kama naingilia maisha yako au maisha ya familia yako, lakini mimi nimekuja hapa na jambo moja nataka kuzungumza na wewe.
Zungumza tu.
Najua mdogo wako Nibla anapitia changamoto nyingi sana. Hasemi kwa sababu hii yote anahitaji msamaha wako.
Kwa hiyo hicho ndo kilichokuleta?
Nisiwe mnafiki, hicho ndicho kilichonileta.
Sawa, nashukuru kwa taarifa, lakini hilo ni jukumu langu mimi na Nibla ni sehemu ya familia yangu. Kwa hiyo nadhani mimi nina maumivu zaidi kuliko wewe, na ninachokifanya mimi nakijua. Sawa, ujumbe umefika, unaweza kwenda.
Haina shida, mimi nakwenda, lakini zingatia sana hilo, maana yule ni damu yako, usiache nateketea hivi hivi.
Kaka, Gamba yuko sahihi. Hebu jaribu kuikusanya damu yako. Unajua ya maisha tunayoishi yananiathiri sana, japokuwa nilishakubaliana na matokeo, lakini kiukweli
Yananiumiza sana.
Bado unahitaji kusoma?
Ndiyo, bado nahitaji kusoma kama nikipata nafasi tena.
Naheshimu sana ndoto zako, na mpaka leo hii unaniona naishi hivi, wewe ndo unanipa nguvu ya kuishi, ingawa Mungu ndo kila kitu kwetu. Nimekuelewa?